Mkurugenzi wa SUMATRA huyu hapa, tumsikilize. Pamoja na kwamba unajua ameruhusu vitu kama hivyo, lazima atakuwa amejipanga kwenye mambo mengi. Msikilize basi ili aweze kukutoa hofu wewe ambao ulikuwa unajiuliza nasafirije mimi usiku.
Sasa hivi tu kwenye hatua za maandalizi magari kutembea saa 24 kwa sababu nyingi tu ambazo tunafaa tufikirie vile. Unakumbuka ili zuio lilitolewa miaka 90, sasa ni miaka zaidi ya 20. Katikati hapo mambo mengi yametokea, mabadiliko hasa upande wa miundombinu, wenzetu masuala ya usalama nao, lakini kubwa zaidi ni katika kuendana na mtizamo mzima wa serikali ya sasa hivi ya kujenga uchumi wa viwanda na kuongeza ajira kwa vijana. Kwa lazima tuwe ni namna kufanya hasa hii sekta ya usafiri iwe na tija zaidi, na ili kuleta tija lazima kama ni magari yafanye kazi muda mwingi inawezekana, lakini pia na watu ambao shughuli zao zinahitaji kusafiri wao wa kusafiri wakati wote ambao wanakuwa wanahitaji kusafiri, badala ya kusema ukifika muda fulani lazima ulale, wakati wewe ndo labda ndo muda nafasi yako ya kwenda ya kusafiri. Kwa sababu kwa mfano mimi maeneo kama ya kwenda ya karibu ya Tanga kwenda Kilimanjaro kwa Moshi na Arusha, watu wanaweza kaja usiku Dar es Salaam kufanya shughuli zao usiku kurudi Arusha, vivyo hivyo na kutoka Dar kwenda Arusha na kurudi vile vile. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani hii inaweza kuokoa muda wa watu ambao wanataka kusafiri. Kwa sasa hivi kinachofanyika ni kwamba tumeshafanya maandalizi kwa kiasi fulani, na ndio maana tumeweza kulitamka hilo. Na maandalizi hasa ni upande wa usalama wa vyombo vyenyewe au kwa wasafiri barabarani. Sasa hivi tumejenga mfumo wa kufuatilia mwendo wa spidi za mabasi, na vehicle tracking system. Mfumo uko tayari na tushafanya, na sasa tumefunga mabasi zaidi ya 300 kwenye njia ya kwenda Dar es Salaam kwenda Mwanza, Dar es Salaam Kagera, Tabora, Kigoma, Mara, Simiyu na Geita. Kwa hiyo magari yetu ambayo yanapita njia hiyo sasa tunayaona muda wote tunapokuwa tunatembea. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, tishio la usalama linakuwa halipo tena. Kwa muda ambao tulifanya majaribio, tumeona kwamba hiyo mfumo unafanya kazi vizuri, kwa sababu kwa kipindi hicho chote kwenye hiyo njia tumepata ajali moja ambayo nafikiri ambayo ni kubwa kidogo, ambayo ilisababisha kifo, lakini inaweza kuwa kwa mwaka mzima tumekuwa ni salama. Lakini kubwa zaidi tumekuwa katika ufuatiliaji wetu tunaona kwamba hata ile vitendo vya kukiuka spidi, kwa maana ya kujirudia, kumepungua kwa ambao tuna monitor sasa hivi, lakini pia hata ule ukubwa wa ukiukwaji, kwa maana ya ile kama spidi 80 mtu kwenda mpaka spidi 100, sasa hivi hiyo kitu haipo tena. Unakuta akicheza hapa ni 85, 86, 87, 8, 9, unaona. Kwa hiyo ni mwendo ambao bado tunakuwa sio hatarishi sana, lakini pia nao tunawakamata, tunachukulia hatua ambao wanakuwa wamekiuka spidi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna aina fulani ya utii ambayo iko miongoni mwa madereva. Kwa hiyo tukishafunga basi yote, tunataka tufunge kuanzia mwezi ujao, tufunge mabasi yote hasa kwa nchi nzima. Baada ya hapo tutakaa na wadau kama jeshi la polisi, tutambue ni njia zipi ambazo ni salama zaidi ambazo kutembea usiku, ambazo wanatishia uhalifu, na tukaanza huko. Lakini pia lazima tukae na wasafirishaji wenyewe wenye mabasi, alafu na madereva, hata na abiria wenyewe, tusikie nao mawazo yao ni yapi. Lakini lengo kwamba ni tunataka tuende huko kwenye mabasi yatembee saa 24, watu wafanye kazi muda wote, ambao nafasi za usiku wafanye kazi, nafasi za mchana wafanye kazi.
Huyo ni kwa mujibu wa mamlaka ya usafirishaji wa SUMATRA, mkurugenzi huyo. Lakini je, baadhi ya madereva wanasemaje kuhusiana na mpango huu? Maoni yao kwa ujumla yakoje swala la kufanya kazi masaa 24?
Unajua zamani kulikuwa bado magari sio mengi kama ya sasa hivi. Barabara kwanza zilikuwa mbovu, pili hata magari yalikuwa yanatekwa sana. Kwa sasa hivi hamna nani atakuteka mchana, hakuna. Yaani haswa usalama kwanza. Kwanza tujue kwamba usalama wetu wa usiku inakuwaje. Huo mfumo kama wataweka mpangilio mzuri na kuelimisha madereva sio mbaya.
Mpaka wapate somo kwanza. Tumsikilize dereva mwingine anasemaje.
Mfumo wa usafiri usiku ni mfumo ambao kwanza kabisa ulikuwepo tangia zamani, lakini kutokana na ajali za mara kwa mara au ajali zilizokuwa zikitokea, nadhani ikasitishwa, kwa sababu unajua kitu ambacho kinatumika ni tamko, na madereva wengi nakuwa tunafuata tamko, ila kwa sababu ni dodoso ambazo zimetoka bado ni msemo ambao haujamata, kwa sababu abiria, tukisema upande wa abiria, abiria waishi, abiria wapo muda wote ule ambao nikipanga mimi safiri, lakini je, miundombinu ya barabara inaruhusu safiri usiku? Kwa sasa hivi diversion ni nyingi sana. Niseme labda kwa upande wangu mimi wa Mwanza, ukija hapa kabla hujafika nani Dumila kuna diversion, ukitoka na hapo Dodoma hapa kuna diversion kama tatu. Kwa mwendo wa usiku naona kuna spidi. Unaelewa, naweza nikawa niko spidi, kuna vibao vya diversion havionekani vizuri. Unajikuta kwamba unaingia kolongoni. Kwa hiyo mimi bado kwa upande wangu mimi sijaafiki sana. Labda watengeneze miundombinu iwepo vizuri, miundombinu iwe imenyooka basi.
Haya, dereva huyo wa magari ya abiria anakwenda Mwanza.
Umemsikia maoni yake, waweke mambo yawe mazuri, yani mipangilio yawe mizuri, wao watakubaliana na swala hilo la kuweza kusafiri usiku na mchana.
Yeah.
Lakini pia vile vile kuna abiria hapa, naye tumsikilize anasemaje swala hili la kusafiri usiku.
Kwa sababu mimi ninachoona wangetengeneza kwanza miundombinu, waweke kwanza ziwe salama, hata kama mnasafiri usiku mnakuwa na amani. Usalama ndo hivyo nao, sijajua wataweka mazingira gani kwenye usalama usiku, lakini kwa sababu ukishaingiza hii ya kusafiri usiku watajipanga kama vile walivyojipanga, labda kupiga tochi labda kwa sababu hata saa ingine usiku unakuta askari wanapiga tochi. Hata kwenye usalama wajitahidi hivyo hivyo tukianza kusafiri usiku.
Lakini vile vile tumemtafuta katibu wa chama cha madereva kama kiongozi, anasemaje kuhusiana na mpango huu wa serikali kurudisha mfumo wa safari za usiku na mchana.
Ndio.
Tumsikilize katibu wa madereva.
Ya, mi naitwa Abdalla Lubala, ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania. Kuhusu usafiri wa saa 24 ni kwamba serikali ilijichelewesha tu yenyewe kwa kuweka amri pingamizi ya kukataa magari yasisafiri masaa 24. Faida ya gari kutembea saa 24 ni kwamba tutaharakisha maendeleo, kwamba kama mimi nimepata taarifa kuna kitu nataka kufanya Mwanza, naondoka leo asubuhi, nafika Mwanza labda saa 4 ya usiku. Asubuhi nikiamka nafanya kile kitu, saa 10 jioni napanda gari nyingine inayorudi Dar es Salaam. Unaona? Kwa hiyo ule muda wa kufanya kazi unakuwa hukupotea sana. Baada ya muda tu nitakuwa nimerudi Dar es Salaam tena nimekava ile nafasi yangu. Lakini kwa mtindo wa sasa unatoka labda unaenda unalala Nzega. Asubuhi unaanza safari ya kutoka Nzega kwenda Mwanza. Ukifika pale labda unafika saa za kazi zimeisha, ufanye hiyo kazi tena. Unalala, hiyo ni siku inakuwa ya pili. Alafu unafanya kazi siku ya tatu unalala. Siku ya nne ndio unaondoka na yenyewe utakuja kulala Morogoro. Kwa hiyo tulikuwa tunajichelewesha vitu vingi tu bila sababu. Ukifanya masaa 24 unaondoa ushindani wa magari kufukuzana, kwa sababu magari yanafukuzana ili kuwahi abiria. Lakini sasa kama kuna gari itaondoka saa yoyote, zana ya kufukuzana inakufa automatically, na kwamba abiria kila wakati watapanga muda anaotaka.
Haya bwana, huyo ndio katibu wa madereva, yeye akiwa anatoa maoni yake. Lakini mkurugenzi wa SUMATRA amesema ni kuanzia mwezi wa tatu, kuanzia mwezi Machi. Lakini kwanza mpaka akae azungumze na wadau, lakini pia vile vile azungumze na jeshi la polisi kuhusiana na usalama, kupanga vizuri mambo barabarani yatakuwa vipi na vipi. Baada ya hapo kishakuwa wamekubaliana, basi kwenye mwezi wa tatu na kuendelea huko ndio huo mpango utaanza, kwa mujibu wa mkurugenzi wa SUMATRA.
Yeah. Utaanza.
It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.